Sana kupitia Msela TV tunakupa kile unachostahili. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena, kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe, unabonyeza pia alama ya kengele. Na hii ni RIPOTI YA SKAUTI kabisa kutoka kwa Sven na Mohammed Hussein. Kocha mpya wa Simba Sports Club Sven Vanderbroek ameshaonesha namna gani anataka timu yake icheze kuanzia kimbinu na kiufundi. Ni mambo machache bado yanaonekana hayajakaa sawa. Na soka lake la umiliki mkubwa wa mpira na quick recycle of the ball pale mpira unapopotea. Sven amekuja na mbinu mpya ya kurecycle mpira mapema ambapo anaweka viungo wawili nyuma ya mpira, Mkude, Fraga au Shiboub, huku akidemand beki mmoja wa pembeni kubaki na mwingine kushambulia, hivyo anamgeuza Mohammed Hussein huku akimfufua GadielMichael. Tshabalala anayetaka kuitwa Zimbwe anatumika mara nyingi kwenye mbinu ya Sven kama beki wa kati upande wa kulia ambapo anapunguziwa majukumu ya kushambulia hivyo kutengeneza ukuta wa watu watatu na kushambulia kunageukia upande wa Shomary Kapombe. Kutokana na Zimbwe kucheza eneo kubwa la beki wa kati kunasaidia kutoa nafasi kubwa ya kupiga pasi wakati mpira umerecycle mbele kukiwa na viungo wengi wanaotoa option. Sababu nyingine kubwa ni kudeal na counter attack kutoka kwa timu inayotegemea mashambulizi ya kushtukiza. GadielMichael alisimama katika nafasi ya Zimbwe na kutoa huduma sawia kama ya Zimbwe akionesha kucopy haraka na maelekezo ya mwalimu hivyo kutia nguvu kubwa eneo la ulinzi. Kutokana na Zimbwe kuhitajika zaidi kimbinu na kiufundi kwa Simba chini ya Sven, mashabiki wanaweza dhani ni kiwango kimepungua kwani alianza kuonekana kama Marcelo ama Trent Alexander-Arnold wa Kitanzania, lakini imekuwa tofauti sana na Sven. Zimbwe ni mchezaji kati ya wachezaji wachache walioweza kutufafanulia nini Sven anajaribu kuambia na kuimplement ndani ya Simba, na si ajabu ubishani wa nafasi ukazidi kutokana na kazi kubwa ya Michael kuweza kudeal na ulinzi zaidi ya mashambulizi. Hicho ndicho ambacho Sven anakimaanisha, na ila hapa neno mchambuzi wako kutoka Mikocheni Prospered ndiye ambaye ameleta kwenu. Nikushukuru kuendelea kuwa na sisi. Sijui wewe unaonaje mfumo huu mpya ambao Sven anautumia katika klabu ya Simba, ukizingatia leo pia wanaingia uwanjani. Niseme asante na karibu sana, tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe, like na comment video zetu ili tuendelee kuwa pamoja.